Sidai Enkishu, Sidai Olashe, sisi ni watu, damu ni moja. Ainunata, aingu olaru, acha ukatili, linda uhai. Mtoto alizaliwa, nuru ya Mungu, ngozi tofauti, lakini moyo sawa. Kwa nini chuki? Kwa nini mateso? Enkai anaona.
Nikusikilize kitu gani? Mimi na wewe tushamaliza, nikusikilize nini? Wewe naomba toke, toka! Naomba toke. Toka! Nimesema ondokeni, sitaki kusikia chochote hapa. Siwezi kuendelea kuishi na laana hapa kwangu.
Lakini mume wangu, hii ni damu yako.
Koma wewe, siwezi kuwa na mtoto kama huyo mimi hapa. Sasa na ukiendelea kuishi hapa, mimi nitakuonyesha ninachokitaka. Wewe hapa lazima muondoke.
Mume wangu, huyu ni mtoto kama watoto wengine.
Unaona hutaki kunisikia? Hutaki kunisikia, si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe. Naona tunataniana eh? Uondoke. Ondokeni. Sitaki kuona hapa. Sijui unanielewa?
Sidai Enkishu, Sidai Olashe, sisi ni watu, damu ni moja. Ainunata, aingu olaru, acha ukatili. Mtoto alizaliwa, nuru ya Mungu, ngozi tofauti lakini moyo sawa. Kwa nini chuki? Kwa nini mateso? Enkai anaona hakipo.
Wewe, kulikoni?
Kilaka kanifukuza mama
Kakufukuza? Kwa nini kakufukuza?
kwa sababu ya huyu mtoto. Anadai sio damu yake.
Usijali. Nitamfuata na nitazungumza naye. Twende ndani. Mwanangu, maamuzi uliochukua sio sahihi. Kwani mtoto mwenye albino ni mtoto kama watoto wengine, na mtu mwenye albino ni mtu kama watu wengine tulivyo.
Hivi mkijiangalia nyinyi, ngozi zenu, nywele zenu na macho yenu, na mkiniangalia mimi nilivyo, ngozi yangu na macho yangu na nywele zangu, tunafanana na huyo mtoto?
Ualbino ni hali ya kimaumbile ambayo mwanadamu huzaliwa akiwa na mapungufu ya rangi aidha kwenye ngozi, macho au nywele.
Sisi ni watu, damu ni moja.
Sasa mbona hayo mapungufu nyinyi na mimi mbona hatuna?
Mwanangu, ni kwa sababu ya vinasaba tulivyolisi kutoka kwa wazazi wetu.
Naona mnanichanganya.
Unaona mama, na jinsi ni mwenye mkosi mimi.
Mwanangu, wewe ni mwanamke jasiri, tena uliyezaa mtoto mwenye thamani kubwa sana mbinguni na hapa duniani.
Sidai Enkishu, Sidai Olashe.
Usijali.
Mtoto alizaliwa, nuru ya Mungu, ngozi tofauti lakini moyo sawa. Kwa nini chuki? Kwa nini mateso? Enkai anaona hakipo. Wanatembea kwa hofu gizani, sauti zao hazisikiki, lakini kilio kinapanda juu kikisema tusaidie.
Wao mwanangu, umetoka shuleni? Nilikukumbuka.
Nilikukumbuka pia mama. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Natumai leo umeandika vizuri.
Ndiyo mama, lakini mama, marafiki zangu wanasema hivi, eti mimi nimelaaniwa kwa sababu sifanani kama wao.
Hapana mwanangu, walikuwa wanakutania. Wewe ni mwenye thamani kubwa kama wao.
Kwa hiyo mama, na mimi nipo kama wao?
Ndiyo mwanangu.
Nakupenda mama.
Nakupenda pia mwanangu.
Sidai enkishu, sidai olashe, sisi ni watu, damu ni moja. Ainu nata, aingu olaru, acha ukatili.
Unajua rafiki yangu, nimekaa upweke muda mrefu, na hii yote baada ya kuifukuza familia yangu.
Unajua hata mimi nikushangaa sana baada ya kuifukuza familia yako. Yaani ulifanya kitendo cha kinyama sana ambacho kijana mwenye akili aweze akafanya uamuzi kama ule. Ule ni ukatili.
Ah, Baruti. Wewe si ndio ulinishauri? Wewe ndio ulinishauri nifukuze mke wangu pamoja na familia yangu. Na ukidai kwamba yule mtoto ni laana. Inawezekana vipi kuniambia hivyo sasa?
Kila siku mimi huwa nawaambia mimi ndio top manyota hapa.
Hapa.
Kuna huyu Mlimanyanya ametuletea mtoto mwenye laana. Ualbino na sisi wapi na wapi? Si huyu? Au na wewe tukuli move out there of the
Toa kwenye kikundi.
Kikundi.
Hapa kizungu hatutaki. Ongeeni lugha ya taifa.
Umetuletea mtoto mwenye ualbino, kwa hiyo ni laana. Wewe ndio mtu wa kwanza kutuletea laana hapa, si ndio?
Ndio.
Nadanganya?
Kweli.
Nimeongopa?
Ajongo.
Sema kweli.
Sasa nisikilizeni. Mimi yule mtoto si wangu. Mimi mtoto si? Kwa sababu mimi mkiniangalia mnanionaje? Mimi niko fit. Mimi nahisi nimepigwa.
Nimepigwa.
Na naenda kutimua. Nenda kutimua.
Fukuza. Fukuza, fukuza yeye mama mtoto, fukuza laana. Ualbino ni laana, laana. Ukiwa karibu na mimi utaniambukiza laana.
Ah, rafiki yangu, kwanza naomba unisamehe sana. Ile haikuwa akili yangu, ilikuwa akili ya pombe. Yaani mimi siwezi nikatoa ushauri kama ule. Ile ni pombe rafiki yangu. Alafu kitu kingine kumbuka, mtu yoyote anaweza akapata mtoto mwenye ualbino.
Hii inawezekana vipi?
Kilaka, yaani mtu anaweza akaonekana yuko vizuri kabisa ukimuona, lakini ndani kabeba vinasaba au jini zenye ualbino. Ndio maana sasa akikutana mtu amebeba jini zenye ualbino mama na baba kabeba jini zenye ualbino, wakikutana kwa pamoja, uwezekano wa kupata mtoto mwenye albino upo kabisa. Na ndio maana inaonekana wewe una jini zenye ualbino ndani yako na mke wako ana jini zenye ualbino ndani yake, ndio maana mmepata mtoto mwenye ualbino.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kila mtu anaweza akazaa mtoto mwenye ualbino?
Inawezekana, lakini kitu kingine, mtoto mwenye ualbino sio laana wala sio uchawi. Unaweza ukakaa naye tu vizuri na mambo yakaendelea. Cha msingi tu kuzingatia kumvalisha nguo ndefu, mafuta yake mazuri, mambo kama hayo, na maisha yanaendelea. Ile sio laana wala sio kulogwa Kilaka. Acha ujinga, ile ni damu yako.
Sasa nimeelewa kitu.
Sidai enkishu, sidai olashe, sisi ni watu, damu ni moja. Ainu nata, aingu olaru, acha ukatili, linda uhai.
Pole mwanangu, najua.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Jambo.
Subiri. Chukua hiki kitenge na hii kofia, vitakusaidia kujikinga na jua.
Sidai enkishu, sidai olashe, sisi ni watu, damu ni moja. Ainu nata, Ainguolaru, acha ukatili, linda uhai. Mtoto alizaliwa.
Mama yupo nyumbani?
Ndiyo.
Basi ukifika umwambie anakuvalisha mavazi ya mikono mirefu na kofia ili kujikinga na jua, kwa sababu ngozi yako si rafiki na jua. Sawa mwanangu?
Haya, asante.
Haya, nenda sasa nyumbani. Kuwa mwangalifu njiani, sawa?
Sidai olashe, sisi ni watu, damu ni moja. Ainu nata, aingu olaru, acha ukatili, linda uhai. Mtoto alizaliwa, nuru ya Mungu, ngozi tofauti, lakini moyo sawa. Kwa nini chuki? Kwa nini mateso? Enkai anaona hakipo. Wanatembea kwa hofu gizani, sauti zao hazisikiki, lakini kilio kinapanda juu ikisema tusaidieni. Aingu sidai.
Mama! Mama! Njoo uone.
Sidai enkishu, sidai olashe.
Kuna nini?
Sisi ni watu, damu ni moja.
He, wewe kulikoni?
Kwanza niombe samahani mama kwa yote yaliyotokea hapo kabla. Sikuwa najua kama nafanya dhambi kubwa sana, tena bila kutarajia. Lakini kwa sasa nimepata elimu ya kutosha na nimeweza kujua kuhusiana na mtu mwenye ualbino. Naombeni samahani sana mke wangu, naomba unisamehe. Mama, naomba unisamehe.
Na kingine mama, kufanya kosa sio kosa. Kosa ni kurudia kosa. Hivyo tunahitaji msamaha wako.
Mama, nimekuja kumchukua mke wangu pamoja na mwanangu ili tukamlee pamoja.
Kama umelitambua hilo na umepata elimu, nafikiri utakuwa mwalimu mzuri sana kwa wengine. Mimi sina pingamizi, na kwa sababu Mwasi bado anakupenda, Mwasi, nenda kwa mmeo mkalee mtoto wenu pamoja.
Nilikukumbuka sana mume wangu.
Nilikukumbuka pia Mwasi.
Wao mama.
Ehe, vipi? Mbona vitenge?
Nilikuwa nijikinge na jua.
Mwasi, si nilishakwambia unatakiwa uwe makini sana na umzingatie kumvalisha mavazi ya kumkinga na jua.
Samahani mwanangu, nilisahau kwa sababu nilidamka asubuhi sana kuelekea shambani. Baba yako huyu hapa.
Shikamoo baba.
Marahaba Mina. Vipi? Unasoma vizuri?
Ndiyo baba.
Anko, umekuwa?
Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia baba.
Na kuanzia leo tutaondoka wote, mimi, wewe pamoja na mama yako, tutakwenda nyumbani kuishi pamoja. Sawa mwanangu?
Ndiyo.
Imeletwa kwenu na Chama cha Watu Wenye Ualbino Mwanza, Tanzania, kwa kushirikiana na shirika la ActionAid Tanzania.